Kama umefurahi ongeza makofi tena. Ongeza tena. Mungu hajakuleta bure, liko jambo. Mimi najua Mungu hajakuleta bure, liko jambo. Liko jambo. Na kama utakuwa na macho kwa jinsi ya rohoni, utaona Mungu akikuhudumia. Na jitahidi usitoke bure. Amen. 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 Jumatatu tulikuwa tunashughulika na roho ya mauti. Jumatatu iliyopita tulikuwa tunashughulika na roho ya mauti, na tulisema roho ya mauti ni kitu gani, na tukasema roho ya mauti ni nguvu ya uharibifu ambayo inafanya kazi upande wa yule adui, na anaitumia sana ili kuua maisha ya watu wa Mungu. Kwa nini hatuendelei? Kwa nini hatusogei hatua moja kwenda hatua nyingine? Kwa sababu liko jeshi linalofuatilia maisha yetu, na lile jeshi linaitwa roho ya mauti. Na ile roho ya mauti inahakikisha kila kitu ambacho unakiwaza, unatamani kukifanya, unapowaza tu na lenyewe linaanza kukufikiria. Na kwa sababu vile ni roho, zile ni roho, zinafahamu hata unawaza nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa namna hiyo mawazo yetu yamekufa sana, huduma zetu zimekufa sana, mipango yetu imekufa sana. Kwa nini? Kwa sababu yale yanacheki, huyo anawaza anataka nini, anataka kufanya nini, yanazuia kabla wewe hujafanya nini, kabla wewe hujaanza kutekeleza wazo. Na ndio maana tukasoma kile kifungu kinachosema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Kwa nini tumpinge? Kwa sababu iko roho inayotufuatilia siku zote. Na Jumatatu ile mimi nikauliza, nikasema jamani, nani mambo yake yeye yamenyoka tu, yanaenda tu vizuri? Unakuja kushangaa kwamba aisee, mambo mengi ya kwetu tunayotaka kuyafanya na kuyawaza, mengi yameharibika, mengi hatuna. Kwa nini? Sio kwamba Mungu ametaka, hapana, ni lile ni roho linalotufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nilitaka tu niwachukue wale ambao Jumatatu hawakuweko, na sitataka kuzungumza huko, na tuliomba na kuomba na tukamwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Na leo nataka tuzungumze juu ya patano, juu ya mapatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nafuatilia mapatano, namna ambavyo yameharibika na yamekuwa ni sababu ya shetani kutuvamia, nikajiuliza kwani mapatano ni kitu gani? Nikapata kwamba mapatano ni kukubaliana, ni makubaliano yanaweza kuwa kati ya mtu na mtu, wamepatana juu ya jambo fulani, wanaweza kuwa wamepatana juu ya jambo fulani. Mathalan, kijana wa kiume na wa kike wamepatana, wataka waoane, na wakioana anakuwa ni mume na nani na mke, lakini chanzo chake ni kupatana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimkuta huyu binti amepatana na kijana wa kiume, alafu mwingine anataka kupatana naye, atakataa, atasema mimi nimepatana na mtu fulani. Yaani hata kama angempenda, lakini kwa sababu nimepatana na mtu mwingine, anasema mimi siwezi yule kwa sababu nimepatana na mtu mwingine. Kwa hiyo huyu anaweza kukosa kwa sababu amepatana na huyu, na baadaye inakuwa hivyo. Na niseme kwamba yanaweza kuwa kati ya mtu na mtu. Huko sitaki sana, kwa sababu kuna mapatano ambayo nayatamani tuyafahamu. Inaweza katika namna ya kawaida, mimi na Mwangosi tukapatana jambo fulani, tukakubaliana tutafanya moja mbili tatu. Nikikiuka, kinini kinatokea? Siwezi kupata kila ambacho nitakuwa nipate kwa nani? Kwa Mwangosi, si ndio wapendwa? Siwezi kwa sababu nimekwenda kinyume na nini? Na mapatano. Sasa yanaweza kuwa tena Mapatano ambayo nataka niyazungumze ni mapatano ambayo sisi tumepatana na Mungu. Tuko hapa kwa sababu ya patano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kwa sababu ya patano, na ndio maana nasema unapookoka unaingia kwenye agano, unaingia kwenye namna ya kupatana na Mungu kati ya wewe na Mungu, na hapo hayupo mtu mwingine, ni wewe na Mungu ndio mliopatana. Na mapatano haya yana masharti yake, yana namna ambavyo Mungu anataka uenende, anataka uishi. Utakapoishi kwenye lile patano ambalo umepatana kati ya wewe na Mungu, ndipo na yeye ametamka maneno, anasema nitakuja kuwachukua. Kwa nini arudi mara ya pili? Ni kwa sababu alipatana na watu, kwamba kuna watu wanamwamini, kuna watu watasimama, kuna watu watamtetea, na kwa sababu watamtetea, atarudi tena mara ya pili kuja kutuchukua. Atakapokuwa anarudi, ataangalia ni nani ametunza lile patano. Halo, halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa kwamba atakapokuwa anarudi mara ya pili, atakuwa akirudi kwa maana ya kuja kuangalia ni watu wangapi waliotunza yale mapatano. Je, waliishi sawasawa na mapenzi ya nini? Maana amepatana na sisi. Na ndio maana tunasema kwa kadiri ambavyo unamcha Mungu, kwa kadiri ambavyo unasimama, kwa kadiri ambavyo unafuata masharti yale ambayo Mungu anakupa, uwe na uhakika kwamba mbinguni unakwenda. Hata kama wengine watasema mbinguni hauendi, hiyo isikusumbue. Kwa nini? Kwa sababu wewe unafuata mapatano yale ambayo Mungu amepatana na wewe kupitia mwana wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Na kwa sababu hiyo, hiyo ikutie moyo katika safari ya mbinguni. Hata kama utapita kwenye magumu, hata kama utapita kwenye shida, hata kama kuna mahali pamekuwa pembamba, hauwezi kwa namna nyingine yoyote, lakini kwa sababu umepatana na Yehova Nisi, Yehova El Shaddai, unapaswa kuendelea na safari. Kwa nini kuendelea na safari? Kwa sababu hawa wa huku duniani ni kama vile visiki tu njiani, unapaswa kuviruka, lakini safari iendelee. Unapaswa kuviruka, lakini safari iendelee. Kwa nini? Kwa sababu anakuja mwenyewe ambaye tumepatana naye. Haleluya! Sikiliza watu wa Mungu, hapa hatuko peke yetu, tuko na Jehova, na ndio maana tunakuja hapa kwenye maombi. Wengine hawatuelewi elewi kwa nini hawa wanakusanyika. Sikiliza, ili tutembee vizuri ni lazima tuwe na mawasiliano mazuri na yeye, na ili iwe hivyo ni lazima tumwambie Yesu kwamba sisi tumekubali kutembea kwenye njia ya upande wa kwako, na kwa sababu hivyo unapomwita yeye huwa anaitika, kwa sababu uko katikati ya mapatano. Iko hivi, kama ndani ya moyo wako mapatano yale yamevunjika, hata tukiomba huwezi kupona. Maanake tunamwita yule aje atutembelee, aje asimame na sisi, lakini kama kule ndani, nazungumza kati ya wewe na nani na Mungu kumevunjika. Sikiliza, ni muhimu kuyatafuta yale mapatano. Usitafute mchana kwamba ni fulani aliponikwaza nikaacha safari. Hakikuwepo wakati wewe unapatana na Mungu, hakuwepo. Hata ninyi hamkuwepo. Mimi nilipokuwa napatana na Mungu mlikuwepo? Na wakuta tu hapa. Mimi sijui, labda kiongozi Mwangosi kwani hakuwepo? Naye hakuwepo. Na hajui nilipatana na nini na Mungu. Na ndio maana tunapaswa kutowasikiliza wanadamu, tunapaswa kumsikiliza Mungu, kwa sababu kwenye namna ya patano ilikuwa wewe na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia Wakorintho pale nasemaje? Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 15. Korintho wa pili sura ile ya 6, tuanzie mstari wa 15. Mwangosi, hebu soma. Hebu soma Mwangosi, mstari wa 15. Ndiyo.
Sura ya 5 mstari 16.
Sura ya 6 Anzia mstari wa 15 na 17.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Ndio. Ndio.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Ndio.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndio.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote, kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Ndio. Ndio.
Nami nitawakaribisha, nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Ndio, rudia mstari wa 16. Wa 16. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndio. Pana mapatano gani kati ya hekalu na nini na sanamu? Sanamu ni watu wasiomwabudu Mungu, ni watu ambao kwa ujumla wake sio ile picha, yaani watu ambao hawana namna ya kumwabudu Mungu ndani. Anasema kuna mapatano gani? Tunaweza kusema hawa nao ni watu wa Mungu.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Okay, kwa maana sisi tu hekalu la nani? La Mungu aliye hai. Mtu yoyote ambaye amemwamini Yesu na amekaa katika njia zake, amekaa katika masharti yake, Biblia inasema huyo mtu anabadilika, linakuwa ni hekalu la nani? La Mungu. Ndio.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya
Ndio. Kama Mungu alivyosema, tulipokubali kuokoka, tulipokubali kuwa watumishi wa Mungu, tulipokubali kuja kanisani, alisema yeye akasema hivi, hawa watu nitawafanya wawe hekalu la nani? La Mungu. Kwa hiyo unatembea ukiwa na hekalu la Mungu, na yeye ni Mwokozi.
nitakaa ndani yao
Nitakaa ndani yake, hakai mbali, anakaa ndani yako.
na kati yao nitatembea,
Na kati yao nitafanya nini? Nitatembea. Turudie sentensi hii. Na kati yao nitatembea. Maana yake tutaona nguvu ya Mungu ikitembea pamoja na nini? Na sisi. Na kwa sababu ya hiyo nguvu ya Mungu, tukiamuru chochote kitakuwa. Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza hivyo kwa sababu tumeambiwa tumpinge shetani naye atukimbie, lakini hatuwezi kumpinga hewani tu kama kauli, hapana. Ni lazima tufanyike kuwa hekalu la Mungu. Sikiliza waombaji wenzangu, ni lazima tufanyike kuwa hekalu la Mungu. Unapokuwa hekalu la Mungu, na jeshi la Mungu liko kwako. Unapokuwa hekalu la Mungu, wewe ni mtawala.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu
Ndio. Oh, naye atakuwa Mungu.
wetu.
Halo, nilisiku utapiga makofi.
Halo, haleluya,
Kama Mungu ametangaza anasema atakuwa Mungu wa kwetu, kinini kinashindikana? Kama Mungu ametangaza kwamba yeye atakuwa Mungu wa kwetu, atakuwa Mungu wa kwangu, atakuwa Mungu wa kwako, ni kwa sababu umetunza yale mapatano. Shida iko kwenye kutunza mapatano. Tuna Wakristo ambao hawajatunza mapatano, maagano yao yamevunjika siku, yani huko yamevunjika muda mwingi, ijapo mili tunayo wapi? Kanisani, lakini ndani kumefanya nini? Kumevunjika. Ndio maana kanisa lina dhoofu. Kwa nini lina dhoofu? Lina dhoofu kwa sababu wanaotembea na nguvu za Mungu ni wachache kuliko ambao hawatembei nazo. Halo, mtikise jirani yako, mwambie unaelewa.
halo,
Msemeshe tena, mwambie unaelewa. Msemeshe tena, mwambie unaelewa. Sikiliza, hivi kwenye kikosi cha Mungu Mwokozi, sisi ndio makomando.
haleluya,
Kwenye jeshi kuna mahali wengine ni askari tu, wengine ni komando. Komando wanaonekana kabisa hawaogopi chochote na hawatishi, na ndio maana wao hata kama wakiwadondosha angani kule, wana uwezo wa kushuka mpaka kwenye ardhi ilipo. Sijawahi ona komando wanaenda kumrusha kule juu, alafu anasema mimi sitakuwa vizuri, basi wewe huwezi kuwa komando. Sikiliza, Wakristo wenzetu walalamike na sisi tulalamike. Wakristo wenzetu waumie na sisi tuumie. Wakati tunazo njia, wakati tunayo nafasi, haiwezekaniki. Ni lazima Aliyejitangaza kwamba na mimi nitakuwa Mungu wao. Alafu yeye anacheki picha, yeye anapocheki kule anashangaa, ndio umesimama Baba Kaporogo, umefyatua mtutu. Mtutu ni maneno unayopanda. Unaweza kusema Jumapili nakwenda kanisani, ninataka tuabudu wote katika roho na kweli. Wote watalazimika kuingia katika roho na kweli. Aliyetamka ni komando. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukikuta kanisa linadhoofika, maanake hawako makomando, hawako watu wanaofahamu siri ya ufalme wa Mungu, hawako. Mtu mmoja aliniambia hivi, tulikuwa tunaongea mambo fulani, alafu nikaja kujigundua kwamba kumbe mimi siwezi kuhama Moravian. Akasema bwana, ukihama kama na wewe mtu akakuta umehama Moravian. Nikamuuliza akasema, maana mimi nikikuona wewe ndio naona hii sasa ni Moravian. Kumbe kuna mtu akiniangalia naona kwamba mimi sasa ni nini ndio naielewa Moravian kuliko, yani kama na swali anaweza kuuliza kwamba sasa fikiria na mimi kumbe sielewi sasa, na mimi nasema Moravian kusio kuzuri na mimi nahama. Halo, umenielewa? Nini nataka kusema? Nataka kusema hivi, wako watu ambao wakikutazama wanasema tunadhani majibu ya Mungu aliye sahihi yatapatikana kwa Mwangosi, tunadhani majibu yatapatikana kwa mama fulani, tunadhani majibu yatapatikana kwa mtu fulani. Wako watu wanaowaza. Kwa maana nyingine, wewe uko hapa, unao watu 10 nyuma yako, unao 10 wanaokutazama darasani, wanasema huyu naye, huyu ndio komando wa kwetu. Wewe unapotembea hujui kwamba kuna watu wanakufuatilia, kuna watu wanaridhika na wewe, kuna watu wanasema Mungu asante kwa kuwa umetuinulia dada Sara, kwa kuwa umetuinulia dada Huma, kwa kuwa umetuinulia mtu fulani. Wakicheki namna hii wanasema isee, asante Mungu kwa kuwa umetuinulia kina Neema. Wakiimba tunasikia mbubujiko wa nini wa kweli. Wako watu wanafuatilia maisha yako. Sikiliza nikwambie nini kinatokea, kwa sababu ndani yako uko ukomando.
Amen.
Na ndio maana tumepatana kuwapo Jumatatu, ni lazima tuwepo, sio sheria ya Mwangosi. Halo? Tikise jirani yako mwambie sio sheria ya Mwangosi, sio sheria ya Moravian. Hapana, tumepatana kuwepo hapa kwa sababu ili tupeane maarifa, na baada ya maarifa tuendelee kusonga mbele, tuendelee kutembea mbele. Haijalishi tunakumbana na vikwazo gani. Komando ni wa kupangua vikwazo, sio wa kulia usiku na mchana, sio naye wa kulalamika, analalamika hiki, analalamika hiki. Na kama tunafanya hivyo, hatujui nini kiko ndani yetu. Sisi sio wa kulalamika. Sisi ukiona vita imeanza, ni wa kwenda kwenye vita kule kule. Unakaa, tumekuona shetani, umekuja kufanya nini huko? Huko sio kwako, tunamtwanga na anaondoka.
Hallelujah.
Wakikusema kidogo shida. Umetikisika. Wakisema kidogo tu. Wakisema tu hujui kuimba, unasema mimi naacha kuimba. Unamwimbia nani kama sio Jehova aliyeziumba mbingu na nini na nchi? Wakikusema wakute wewe ni imara na unawapenda, hata wangesema nini wakute wewe, unamwambia Yesu, nitawapenda daima, kwa sababu silaha yetu ni kuwapenda maadui, hata kama wamejipanga kwa kiasi gani. Bwana asifiwe. Tikise jirani yako ndio unaelewa. Mwambie tena unaelewa. Mwambie tena unaelewa. Siku moja kakae kwenye ulimwengu wa roho, afu kaangalie watu wanavyokuja kanisani na wanavyotoka. Utaona wengine, unaona watu wengine sio watu, wengine nao wanakuja kukusanyika na sisi, lakini sio watu. Ni kikosi kiaminifu kwa Lusifa kinaingia na chenyewe humo humo. Ukishakuwa na macho ya rohoni utaona no, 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 hatuingizi kikosi cha Lusifa kije huko, kiishie kule nje. Huku tunakusanyika watakatifu tunaotafuta safari ya kwenda mbinguni. Utajikuta unaomba, sio lazima Mwangosi akwambie omba. Utajikuta unakemea, sio lazima Mwangosi aseme kemea. Utajikuta unashughulika, sio lazima Mwangosi aseme shughulika. Shughulika bila Yako mwambie tupo safari moja. Mwambie tupo safari moja. Mugonge tena, mwambie tupo safari moja. Mwambie tupo safari moja. Mwambie tunaelekea kwa Baba yetu. Tukifika kule mbinguni ndipo tutaangalia kule tulikotoka. Tutaangalia kulivyokuwa na dhiki. Tutaangalia kulivyokuwa na shida. Oh, hatutaona kinyonge. Tutaona kina Mwangosi wanameremeta, vipaji vya nyuso zao tutaona vinameremeta. Oh, tutaona wazee wangu akina mzee Baba Kapolonga hapa na wazee wote waliokaa hapa, tutaona wakimeremeta, kwani wamekwepa mishale mingi, wamekwepa mambo mengi na wamesimama katika Yesu, hawakukimbia.
Amen.
Halo,
Hello.
kukimbia maana yake nini? Maana yake kazi imetushinda. Fikiria askari waliopigana kule kwa Idi Amin. Na mimi nyewe wazee mlikuwa ndio mko vijana enzi hizo. Unaona kama wangelikimbia, walikuwa wanaona wenzao amekatika mguu, alafu yeye anasema umemkata wewe mguu, mimi nakuja na mtutu. Ndipo anasogea hatua ya pili, na ndio maana tunasema nchi iko huru, na sisi hatutamwacha shetani kanisani kwetu acheze. Tutasimama, tutalia usiku na nini na mchana, na tutamwambia shetani, huku sio kwako. Magonjwa haiwezekaniki, watu wanavamiwa na magonjwa, tumo tu mle mle, haiwezekaniki, mambo hayaendi, tumo mle mle. Tunafikiri salama, sio salama. Ni lazima watu waachiwe wawe huru, lazima wawe huru. Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Ndio. Na mimi nilipokuwa naandaa somo hili nikamuuliza Mungu, nini maana yake? Mbona ninapo somo gumu kidogo? Mungu akanitazamisha wazee hawa ndio wakalisha, wengi wao na ushuhuda nao, nimewakuta. Akasema, unadhani mpaka leo umefika hapo, wewe unaonaje? Vipi wangekimbia wewe ungekuwa Moraviani? Nikasema inawezekana singekuwa Moraviani bwana. Kumbe walisimama kulitetea kanisa letu. Kumbe walitetea kanisa letu. Wakati mwingine walitukana matusi kwamba huko hakuna roho, lakini walisema atakuja atatupata tuko hapa hapa. Na nikasoma maandiko mengine yanasema hivi, mkikusanyika wawili watatu, na mimi nipo katikati yenu. Aise, nikasema Mungu asante. Kumbe tukikusanyika na Mungu yupo katikati yetu. Kumbe siku ya Jumatatu tukikusanyika namna hii tupo katikati yetu. Tafsiri yake maana yake nini, viongozi? Maana yake ni hivi, ukiwa peke yako inawezekana Mungu asiwepo katikati yako, lakini kitendo cha kuwa wawili watatu, maana yake ni lazima yeye aje, inamlazimu. Ameingia kwenye nini? Kwenye patano, ni lazima aje, kwa sababu yeye si mwongo hata akasema uongo. Sio mwongo. Mungu wetu sio mwongo, yeye ni mkweli. Akipatana amepatana. Hivi tumesema Jumatatu ni siku ya maombi. Sikiliza, ile time tumemwambia ndio time ambayo malaika wanaanza kuja. Saa nyingine wanatutangulia, wanakuta hatupo, ila kwa sababu tuna macho ambayo hayawaoni. Fikiria, unatoka nyumbani unakuta malaika wamejaa humu ndani. Fikiria, unajua usingeingia na kuingia, kwa sababu malaika wanatisha, wana utukufu, wana enzi, wana enzi. Na ndio maana mimi simuogopi shetani, kwa sababu kishakuwa ndani ya Yesu una enzi ya ufalme, na ndio maana nasema nitatembea kwako. Aise, kokote tutakapopita, Bwana atatembea na sisi, kwa sababu tunamtumainia jina la kwake. Hapa hatujaja kwa stori fulani, hatujaja kwa kuaminiana kwa namna fulani, tumekuja katika jina la Yesu aliyeziumba mbingu na nchi tangu mwanzo. Yeye ni Mungu, na kwa sababu yeye ni Kaniongeza neno, nataka kumaliza tuingie kuomba, sababu nipewa mambo ya kuomba. Sikiliza, akaniambia hawa wazee ninyi wanawaombea sana, lakini ninyi hamuinui kinywa chenu kuwaombea. Sikiliza nikwambie, pengine unielewe. Tunasimama kwa ujasiri kwa sababu wazee hawa walilia enzi zao, walilia mpaka sasa wanalia. Wanasema fuatana na vijana hao, fuatana na vijana hao, fuatana na vijana hawa. Wengine hatuwajui hata kwa sura, na ndio maana nimewakalisha hawa kwa sehemu. Lakini tuombe kwa Mungu juu ya wazee wetu waliopo katika kanisa letu hili la Moravian, waliosimama kwa muda mrefu. Tumwambie Mungu asante kwa sababu uliwatumia, na sisi tumetoka kwenye viuno vyao, na sisi tumeshika wembe ule ule, na sisi tunasonga mbele, ili Mungu awakumbuke wazee hawa, awaondolee maumivu. Haleluya, haleluya. Wao wakivamiwa na magonjwa, sisi hatubebi mzigo juu yao. Wakivamia hawawezi kula tena, sisi hatubebi mzigo juu yao. Wakati wao walisimama wakatupeleka mbele za Mungu, wakasema, Mungu tuinulie vijana hawa, tuinulie vijana hawa. Wengine mimi na Mwangosi hatukuwa watu, tulikuwa waovyo ovyo tu, na mfahamu nilipokuwa naokoka, na yeye ananifahamu nilipokuwa naokoka, lakini kwa sababu ya maombi ya wazee, sikiliza, Mungu alienda akatufuata, akatukamata huko huko vijijini, akatuleta mjini. Kwa Yesu ni mjini, sio vijijini. Kwa Yesu ni mjini, sio vijijini. Kwa Yesu kunalipa, kuko salama. Wazee asante, hata kama vijana hawasemi asante, mimi nasimama kwa niaba yao kuwaambieni asante kwa matunzo yenu. Tumeona wema, tunafaidi matunda yenu, tunaishi katika njia sahihi kwa sababu ya ninyi. Vinginevyo tungekuwa tumekufa. Kulea watoto sio kazi rahisi. Mimi na Mwangosi tumeonja moto. Unaweza ukalea ukakuta mtoto amekugeuka huyu. Unamshangaa tena wewe. Mbona nilikuwa nakuelekeza vizuri tu? Anakutusi tu. Sio kazi rahisi. Na ninyi leo wazee mjivune kuwa na vijana mliokuwa mnawatazamia. Sio sisi tulioko humu tu, na wengine walioko huko kwenye huduma tofauti tofauti. Nzovwe imetoa wahudumu wengi, imetoa wenye mikarama nyingi, hata wengine hawako hapa, wako huko. Lakini na nyinyi mjivunie kwa kidogo leo, na nyinyi mwambie shetani, tuliomba majibu yetu yamejibiwa. Leo hatuwezi kupata taabu. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya kusimama kwenu. Wengine wamekuwa wachungaji, wengine wamekuwa wainjilisti. Mmefaulu mtihani wenu, mmefaulu mtihani wenu, mmefaulu mtihani wenu. Mjivune, mwende mbele za Mungu, mumwambie Mungu, tumeona macho yetu yameona.
Haleluya.
Mgonge jirani yako, mwambie halo, mshitue tena, yuko hapa. Mwambie uko hapa, mwambie uko hapa. Sema naye vizuri, wala usimwogope, maana ninawaangalia. Mwambie uko hapa, mwambie una amani. Hata kama hautakuwa na amani, utakuwa na amani. Leo utoki ukakosa amani, leo unatoka ukiwa na amani, leo unatoka ukiwa na furaha. Kama kuna kifungo kimekufanya usononeke, leo sio siku ya kusononeka, leo ni siku ya kumwinua Yehova na tukamwambia tupo na tunaendelea. Hata kama unayo mapungufu, sio kazi yako ya kujishughulikia. Mungu atakuja kukushughulikia. Mungu atakuja kufanya mambo yawe sawa. Simama, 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 simama kwa ushindi, simama kwa ushujaa. Oh, simama kwa ushindi, simama kwa ushujaa. Nilikuwa namsikiza mtu mmoja akanichapia injili ambayo nikamwambia Mungu asante, sikuwa nimeona. Akasema hivi, jamani, tusiwadharau wa mama hapa na wa baba hapa, eh? Akasema subiri nikwambie.
Na nani kati ya wazee akasema, siku hizi sisi tuna kiburi Mwangosi, yaani tu nikianza kuhubiri nataka nikae mimi mtu kama Mama Lukosi hapa asimame, kwa sababu tu naitwa mtumishi. Hicho ni kiburi. Tukumbuke tumebebwa wapi. Kwani utumishi ndio unakupa kuwa juu, lakini mama Kapomo bado ni watoto, tunahitaji maonyo, bado ni watoto, tunahitaji maonyo, tunahitaji kutembea na upako waliotembea nao. Tusipotembea nao aisee, tutakufa kama vile vikuku vya kideri. Kideri kikiingia hakiangalii viko vingapi. Unakuta kwa asubuhi viko vitatu vimekufa kwenye banda, unaamka tena viko vinne, hata kama vilikuwa 400 kikuti hata kimoja. Unajua vile vikuku kwa nini vinakufa? Vinakosaga utaratibu. Kaangalia vinavyokufa mara nyingi, mlio wafugaji mwenye kuku, ni vile vikuku vingine haviendi na utaratibu, ndio vinakuwa vya kwanza kufa, lakini vinavyoenda na utaratibu vinaacha makuku makubwa yale kwanza, ndio vije vyenyewe vinakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu hata yale magonjwa hayawezi kukimbilia kuvivamia vyenyewe kwanza. Hawa wazee wameona mambo mengi, wamejifunza vitu vingi, tunayo namna ya kujifunza kutoka kwao. Nini nachotaka nizungumze? Nataka nizungumze kwamba vijana, tumefika wakati wa kuwatii wazazi na imefika wakati wa kusimama nao kwenye imani ile ile iliyowavusha kule kwenye bahari ya Shamu, na sisi tutavuka, na sisi tutavuka. Walipita jangwani, na sisi tutapita, hatutakufa. Twasema asante, twasema Baba, twasema Twasema Baba, twasema iti Baba, twasema ewe Mungu, twasema iti Baba, twasema iti Baba, twasema asante ewe Mungu. Hakuna, hakuna Mungu kama hakuna Mungu ewe Mungu. Inawezekana umevunja patano. Inawezekana katika maisha yako umevunja patano. Hata tunapoita jina la Yesu linapataje nafasi wakati umevunja patano nalo? Umevunja agano uliloagana, na wewe unajua ni sahihi ya kwamba sasa sio yule uliyekuweko tangu mwanzo, sasa ni mwingine. Patano lile halipo tena. Ni rahisi tu kuvunja patano kwa sababu wanajitokeza wengi kwenye hiyo safari. Walipokushawishi kwenda kwa waganga wa kienyeji ulikubali, walipokushawishi wakasema tukitumia dawa kidogo tunapona, walipokushawishi katika mambo mengi ukasema, ukaona ni kama yule aliyepatana na wewe anakutesa, ukaamua vinginevyo. Sikiliza ndugu yangu, nenda mbele za Mungu, utamwambia Mungu, utasema naomba unisamehe, bado ninakupenda, bado ninakuhitaji kwenye maisha yangu na kwenye familia yangu na kwa watoto wangu. Inawezekana kuna kitu nimeenda visivyo.